Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ila yaumi din wa ba'd. Ikhwata al-iman, wako watu miongoni mwetu ambao wengine hivi sasa wanalia, wana majonzi, hawana furaha. Anakwambia mimi nimepoteza mtu wangu, nimepoteza ndugu yangu, nimepoteza hiki, nimepoteza hiki. Lakini ukiangalia kuna mtu alikuwa sababu ya kuanzisha machafuko ambayo imepelekea hawa watu wapoteze vitu vyao, wapoteze ndugu zao. Kuna wengine wauni walikuwa wanaangalia, huyu kapiga kura hajapiga, huyu kapiga na kata kidole. Wewe unakata kidole mtu, wewe nani? Na hukumu yake unaijua katika Uislamu. Kama ni kisasi na wewe lazima ukatwe. Sasa kama umekata watu watano utabaki na vidole wewe? Yaani ulipishiwe kile ulichokifanya. Nani kakuruhusu kwanza? Yaani mtu anajifanyia mambo katika Uislamu bila kuangalia sheria ya Kiislamu inakuruhusu au na majazba yako tu. Yaani mtu una dini, umekuwa unaendeshwa tu na watu. Mashehe wamejaa, uliza Muislamu fatwa. Je, jambo hili likoje? Sheria inasemaje? Si kujiamulia tu. Fanya kiburi, lakini utakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii dunia sio yako, hujaileta wewe. Wao wanadamu walioumbwa sio wa kwako wewe, wa Mwenyezi Mungu. Huwezi kufanya unavyotaka, huwezi kuwafanya unavyotaka. Hiyo Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio kaleta watu wake na kataka wawepo. Kwa hiyo ukiamka huko unashawishi wengine kufanya hivi na hivi. Kuna watu waliokufa kwa magonjwa, kuna watu wamekufa kwa njaa, kuna mambo mbalimbali. Wengine mapresha, hawajazoea mafujo. Kwa hiyo kila mansanna mwenye kuanzisha jambo baya, basi na anapata madhambi yake na mfano wa madhambi ya wale wenye kulifuata lile jambo baya mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo ukifanya jambo jema na ukawafanya watu wa kuiga katika ule wema, utalipwa malipo mema mpaka mwisho. Na alianzisha jambo baya, watu wakaliiga wakafanya ule ubaya, basi na yeye ana madhambi yake kwa ubaya ule, ataendelea kupata malipo ya ubaya wake. Kwa hivyo furaha zetu, hasira zetu, miemko yetu, kila kitu chetu kiendane na Qur'ani na Sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iliyoruhusiwa na sheria ndio Muislamu afanye, ukuruhusiwa acha. Kama mtu ajitokeze akute walinzi wa amani wamekaa katika kila maeneo, wewe ujitokeze tu labda unampiga na jiwe, yani ni ukosefu tu, yani kwanza mwanadamu kakukosea nini? Yuko kwenye kazi yake, na pengine yeye anakulinda wewe ukae umelala ndani kwako vizuri. Leo mpaka watu wanatoka wako wao wanalinda barabara, zinafunguliwa na wao, mvua inanyesha, jua lote wao wako barabarani. Na vile vile wao ni watoto wa watu kama wewe ulivyokuwa mtoto wa mtu mwingine. Ukimdhuru kwanza wenzio hawakubali, yeye mwenyewe pia hatakubali. Kwa hiyo itakuwa ni matatizo, na huna uwezo wa kumdhuru wewe kwa sababu mwenzio ana mafunzo, wewe huna. Yote haya watu hawafikirii. Mtu anakurupuka tu anaanzisha mapambano ambayo hata hayawezi, na hata kama ungeyaweza una uhalali wa kufanya hivyo. Kwa hivyo watu wamekosa chakula, watu wamekosa huduma mbalimbali kwa muda waliokosa. La shaka walioanzisha vurugu hii hawezi yani wapate thawabu kwa jambo hili. Kuna thawabu za aina hiyo? Lazima upate madhambi tu, lazima upate madhambi. Na kama ingeendelea mpaka leo, kungekuwa hata kuswali hatuendelee kuswali. Wewe Ijumaa moja umeipoteza, Ijumaa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, siku bora, khairu yawmin talat fihi shamsu, siku bora ambayo jua imechomoza ni siku ya Ijumaa.
Wewe umesababisha Ijumaa isiswaliwe, alafu kama ni Muislamu wewe. Mpaka mufti anakaa anasema Ijumaa isiswaliwe, kaona watu wataumia, watapata matatizo wakienda, ima wakati wa kwenda au wakati wa kurudi. Wewe unasababisha hayo, wewe una nafasi gani kwa Mwenyezi Mungu? Ushakaa ushafikiria kwamba umekosea, utubie. Maana kuna mwingine mpaka leo akili zake ukikaa na watu anatamani afanye tena yale aliyofanya, anatamani afanye tena au zaidi ya hivyo. Huwezi kumkimbia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwezi kukimbia adhabu zake. Kila unapomsababishia mtu madhara, basi wewe una malipo yako, na si mema, ni malipo mabaya. Kwa hiyo kudhulumu nafsi za watu, kuiba mali za watu, kutukana watu, kuvunjia watu heshima zao, haya yote mambo haya Uislamu hauyataki. Uislamu unataka heshima. Uislamu kila kitu chake, kuanzia hilo jina la dini lenyewe Alislamu ni amani tu. Na ndio maana kila unapokaa ukikutana na mwenzio, kitu cha kwanza assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maana yake nini? Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako. Hata ukiingia peponi Mwenyezi Mungu anasema tahiyatuhum yawma yalqawnahu salam, siku maamkizi yao siku hiyo watakapokutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ni amani. Nabii Isa alayhi salam anazaliwa katika ulimwengu huku, mara ya kwanza asema wassalamu alayya yawma ulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya, amani iko juu yangu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam baada ya kuambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala assalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh, akasema assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Mwenyezi Mungu anamwambia, anamwamkia Mtume sallallahu alayhi wasallam, assalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh, amani iwe juu yako ewe nabii na rehma za Allah ziwe juu yako na amani. Mtume anasema assalamu alaina, amani iwe juu yetu sisi manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa ala ibadillahi salihin, na amani ienee kwa waja wote waliokuwa wema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo watukufu wa Islam, nimegusa nubdha tu mujaz mukhtasar, yani biikhtisarin shadid, kwa mukhtasari sana, kwa mabaya yaliyotokea ambayo si mazuri, na haipendezi kusikia Muislamu anashiriki ujinga kama huo, haipendezi kabisa. Na wewe ukawa adui ima wa Muislamu mwenzio au asiokuwa Muislamu, kwa sababu huna sababu ya kumfanyia hivyo. Hakuna sababu ya kisheria inayokuruhusu kufanya nini? Kufanya vile. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wewe umeumbwa kufanya ibada. Ibada maana yake huko katika wewe ni mtumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, unafanya yale uliopewa maelekezo tu na Mwenyezi Mungu. Yale yanayomridhisha Allah kwako wewe ni ibada. Kinyume chake unamwasi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na ukimwasi Allah huwezi kufaulu. Hakuna alofaulu aliyekuwa amemwasi nani? Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla wattabi'una ahsana. Allah tujalie tuwe miongoni mwa wale ambao wenye kusikia maneno na kufata mazuri yake. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ansur al-islam wal muslimin wa dhilla shirka wal mushrikin nakis a'daka a'da ad-din واختم لنا بخير منك ارحم الراحمين. اللهم انا نسألك الجنة وما قرب إليها من قولنا وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قولنا وعمل. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم نسألك العفو والعافية والمعافاة دائما في الدين والدنيا والآخرة. ربنا اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده، ونعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. اللهم إنا نسألك خير ما في هذا اليوم، نصره وبركته وهداه، ونعوذ بك من شر ما في هذا اليوم. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة.